Sana, sababu Matiang'i kwanza ni mtoto wetu, ni Bantu. Ukweli useme ni mtoto wetu. Matiang'i ni mtoto wetu. Ni vile walifanya immigration wakaenda huko karibu na mto. Lakini wacha niwaambie wananchi, before niendelee, shida yetu hapa Kenya, shida kubwa ni ya watu wawili. Huyo ni William Samoei Arap Ruto ambaye ni rais na Raila Amolo Odinga ambaye ni wa ODM. Na mimi siogopi kusema hiyo maneno, sababu wananchi saa hii vile tunaongea na nyinyi, pesa ya NHIF imekuliwa na imekuliwa na watu wawili. Wakati hapo hakuja kwa serikali, pesa ya NHIF haikuenda, na huyo ni William Ruto wakiwa na ndugu yake mkubwa Raila. Wananchi, wacha niwaambie ukweli usemwe. Sasa saa hii ndio tumekuja kujua hao watu wapiganiangi nje wanapigania matumbo zao. Na mimi nataka Matiang'i afanye haraka akuje tushughulike na hao watu mapema. Na mimi nataka kuambia Kalonzo, kuambia mtoto wetu George Natembeya kule Trans Nzoia, kuambia Eugene Wamalwa, hao wote wenye nataja ni Bantu, hakuna Nairobi. Kwa hivyo my friend, serikali ya next government it's going inaenda kutengenezwa na Bantu peke yake, na hilo wajipange. Na nyinyi mko kidogo, sijui mtapita wapi, mko kidogo hii Kenya sana. Wengine hawajui kupiga kura, wengine ndugu yao mkubwa amesimama anawaambia piga kura, wanaenda kumuimbia wimbo wakimfuata nyuma, na ni wengi wale wanamfuatanga, wote hawana kura.
Stick kwa mada Deno.
Mimi nataka kuambia ukweli, mimi niko tu hapo kwa kura. Unajua mandugu zetu, mimi nataka kuambia wale watu wanatoka Western, lazima pia sisi tujipange. Hii maneno ya mtu kukuja kutuambia ati wakati mtu wa maji amesema left, ati mtu wa Western pia anaenda left, hiyo ukumbavu hatutaki. Watu wako na mikosi. Ndio maana Waluhya walichanganyikiwa sababu ya kufuata ya watu wa maji. Watu wa maji hawana bahati, upresident hawawezi, mlango ya nyuma ndio wanajua. Mimi nataka kuambia wananchi, saa hii lazima tuungane, na kuungana kwetu ni kuhakikisha kuwa chama cha ODM hiyo ni chama ambaye hainanga maendeleo. Na kama nadanganya, si mliona hata ule
Deno, hii haiko kwa mada.
haya, niko tu kwa nini bwana? Haya, sawa sawa, wacha nirudi kwa mada hapa. Hapa mimi nasema tu kweli, kama Matiang'i anakuja kukuwa rais, asiende kutafuta chama cha ODM, sababu chama cha ODM hainanga maendeleo. Na mkitaka kujua, mimi nasema chama cha ODM sababu chama cha ODM kiko kwa serikali, iko kwa serikali.
Deno.
Mimi naongea kuhusu government.
Hawezi ongea kuhusu ODM na haiko kwa
Wewe tulia, tulia, niko kwa mada, tulia.
Deno, ongea kwa mada.
mada ni ODM.
Sasa acha niwaambie wananchi, tusipoungana kuna wakora wawili watamaliza hii nchi. Na mimi nashukuru sana, and I want to take this opportunity to thank Bishop for coming out. Wamefanya mzuri, bora tu wasikubali tena William Ruto arudi kuwahonga na pesa.
Dakika moja.
Kama hapa kwa kanisa ati anapeana 5 million ili kusanitize ule bishop. Na wananchi, wacha niwaambie, mtaendelea kuwa masikini kama mtaendelea kufuata Raila Odinga. Mimi nawaambia hapa ukweli, mtaendelea kukuwa masikini kabisa. Yule jamaa hana maendeleo yoyote.
Mada.
Maliza bwana. Maliza utoke bwana.
Yule jamaa na chama cha ODM ni chama ya majambazi na chama ya magunzi peke yake.
Namba 3.
Sisi kama jamii ya Western, watu wa Nyanza mtusahau, sisi sio mashemeji yenyu.
Time yako.
Hatutaki mikosi tena Western. Waluhya wote tunaungana Tulete candidate wetu 2027, na huyo ni George Natembeya. Kama utaki ukae, kufa kufa makanga, kufa dereva. Tumechoka na nyinyi na mlango ya nyuma. Unasikia Wajaluo? Hatuwataki, hatuwataki.
Sawa, thank you.